Hii hapa ni tovuti ya jarida linaloitwa 10 Magazine ambalo limefanya mahojiano na Wizkid. Wamepiga picha photoshoot tofauti tofauti kama hizi ambazo unapoziona hapa, lakini huku chini ameongea kitu ambacho kimekuwa very very controversial na ameonyesha kuidiss hip hop. Amesema kwamba Afrobeats ni pop mpya, nimeuza kopi milioni 2 Marekani kwa wimbo mmoja peke yake. Hata baadhi ya wasanii wa Marekani hawana Diamond Record kwa maana ya kuuza kopi milioni 10. Kama ni kuwa muwazi, sisikilizi tena aina nyingine ya muziki, sisikilizi rap, huo muziki unaboa kwangu, umekufa, umechoka. Akaendelea kusema kwamba hawa jamaa wanafanya kile kile, kuimba katika biti zile zile, flow zile zile, na akasema kwamba Afrobeats ni aina ya muziki wenye ubunifu mkubwa na mpya kwa masikio ya watu wengi ambao wamekuwa wakisikia muziki wa aina ile ile kwa miaka 10 au 5 mfululizo. Pia anasema muziki wao umeendelea kuzalisha hits zenye ubora wa juu ukilinganisha na aina nyingine ya muziki. Sina tatizo lolote na rap au aina nyingine ya muziki, na rappers wengi ambao ni marafiki zangu wengi sana. Kwa hiyo pengine mimi sio mtu sahihi kusema hivi. Kwa hiyo unaona yeye mwenyewe amejishtukia kwamba kwa kauli hii ni kama vile amediss hip hop na ana washikaji wengi sana wanaofanya rap. Sasa watamuelewa vipi akisema kwamba muziki wa hip hop umekufa na kwamba umechoka, it's tired? Mtazamo wako ni upi? Unahisi alichokiongea Wizkid kina make sense? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.